Kwa ngazi ya president walikuwa wamebaki watatu ambao kwa majina ni Awa Mniga pamoja Wallace Karia na ndugu Evans G Mgeusa. Kwa mujibu wa kanuni na kanuni za uchaguzi na katiba ya TFF, zoezi hili lilifanyika na kamati ikaja na majibu kama yafuatayo. Kwa nafasi ya rais, kamati iliweza kumtaini Awa Mniga, na baada ya kupitia nyaraka zake na maelezo yake, kamati ikaona kwamba hajakidhi vile vigezo ambavyo vimeainishwa kwa kanuni namba 9 kanuni ndogo ya 3 ukisoma pamoja na kanuni ya 6, kanuni namba 9 kanuni ndogo ya 6 zinasomwa kwa pamoja kwamba uzoefu ulisababisha Awa Mniga kuto kuweza kupita kwa hatua inayofuata. Kwa ndugu Wallace Karia, kutokana na usaili ule ni kwamba aliweza kukidhi vigezo vyote ambavyo viliainishwa kwenye kanuni. Hivyo kamati imeona anapita kwa hatua inayofuata. Kwa ndugu Evans G Mgeusa, naye alifanyiwa usaili, lakini kamati likaja ikagundua kwamba anakinzana na kanuni namba 9 kanuni ndogo 3 pamoja ikisoma pamoja na kanuni namba 9 kanuni ndogo 6. Kwa hiyo kwa mujibu wa kanuni kamati ikamwengua Evans G Mgeusa. Kwa hiyo kwa muktadha huo ni kwamba kamati imewaengua kati ya hao watatu, imewaengua wawili akiwamo Awa Mniga na Evans Mgeusa. Kwa hiyo aliyepita kwa nafasi ya rais kwa nafasi inayofuata, kwa hatua inayofuata ya uchaguzi ni ndugu Wallace Karia.